Mimi ilikuwa ngumu kweli, lakini sasa hii ni hatari kwa kanisa la watu wa Mungu tunaokwenda mbinguni. Lakini kunalo neno la Bwana jamani, tunaomba mmoja asome kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Karibu.
Okay. Asante. Nasoma Matendo ya Mitume 1:1 mpaka 8. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Teofilo, katika habari ya mambo yote aliyoyaanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowaidhinishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Asante. Naomba usome tena Luka 24 mstari mmoja tu 49.
Luka 24.
Mstari ule wa 49.
Luka 24 mstari wa 40, mstari wa 49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Asante. Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, kama neno lilivyosema. Jioni ya leo tutakuwa tunaongea neno la Mungu kuhusu Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama neno lilivyosema, baada ya zile siku 40 Yesu baada ya kufufuka kwake alionekana na wale wanafunzi. Unajua kuna jambo la ajabu sana kwamba wakati ule tunajua kwamba kuna vipindi vitatu. Taifa la wana wa Israeli wao, ukisoma kutoka kitabu cha Kutoka, ama Kutoka 19 mpaka na ule Kutoka mlango wa 19 mpaka mlango wa 20, utaona kwamba Mungu mwenyewe alikuwa anawaongoza taifa la wana wa Israeli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye Mungu mwenyewe aliwajibika. Na kipindi hiki kingine ni kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo hadi kifo, kipindi cha Yesu mwenyewe Kristo. Yaani wenzetu walikuwa wanamuona Yesu kama sisi tunavyoona mchungaji Mjaki hivi. Wanamuona wale wanafunzi kama tunaona mchungaji Mjaki. Na kama wangekuwa wana lugha hiyo, wangekuwa wanasema asubuhi kamwene, wengine wangesema ndaga fijo. Walimuona kabisa kama wanaona mchungaji Mjaki hivi kabisa. Kabisa kabisa. Na kipindi hiki sasa tulicho nacho ni kipindi cha neema. Neema jamani, kipindi cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunazungumza kuhusu habari ya Roho Mtakatifu. Ni nafsi tatu ya Roho Mtakatifu ambayo kazi yake kwa muamini tutaangalia huko mbele. Kwa hiyo Yesu anasema na yeye atamuomba Baba ili atupe msaidizi. Yaani Yesu alisema atamuomba Baba Roho Mtakatifu. Yesu alisema sana, kaeni humu mjini jamani, msiondoke mpaka mtakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na Yesu anasema na yeye atamuomba Baba ili tupate huyu Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu naye tembea na muamini. Tutaangalia hapo mbele kidogo.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama nasema kipindi cha kwanza tunaona Mungu mwenyewe, tunamuona Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wapendwa, tuanze kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe kabisa. Na niombe msomaji tusomee Yohana 16 mstari wa 5 na wa 7.
Yohana 16 mstari wa 16 na 17.
Yohana 16 mstari wa 5 hadi wa 7.
Yohana 16 mstari wa 5 hadi wa 7.
Ndiyo.
Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi. Lakini mimi nawaambia, ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni kwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Asante. Kwa hiyo Roho Mtakatifu nasema kwamba ni Mungu kabisa, kwa sababu hata Mtume Petro wakati Anania amefanya dhambi, tunamwona kilichomfanya Mtume Petro kumkemea Anania mpaka kafa ni Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anajua yote, anafahamu yote kabisa, na ni Mungu kabisa kabisa. Ni kwamba yeye amejidhihirisha kwa mwanadamu. Sasa Roho Mtakatifu ni kipawa kwa ajili ya kila muamini. Wakati mtu anapomwamini Yesu na kupokea, wakati mtu anamwamini Yesu na kupokea Roho Mtakatifu ndani ya muamini ili kutawala, yani ili kuwa na uzima wa kiroho. Kwa hiyo tutaangalia hapa kazi chache za Roho Mtakatifu. Tuanze na kazi ya kwanza, kazi za Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini binafsi. Roho Mtakatifu huja, huishi ndani ya muamini na kumhudumia. Kabla sijataja kazi ya kwanza, lakini Roho Mtakatifu kwa muamini akishampokea huja ndani kwa muamini kisha anamhudumia. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kwamba anashuhudia kuhusu uhusiano wetu na Mungu. Kazi ya kwanza Roho Mtakatifu wapendwa, anashuhudia kuhusu uhusiano wetu na Mungu. Sisi ni muhuri, kama ambavyo wakati mwingine sisi ni mali kabisa ya Yesu. Kwa hiyo kazi ya kwanza Roho Mtakatifu anashuhudia kuhusu uhusiano wetu na Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Ukisoma Rumi 8:16 na pia waraka wa kwanza wa Yohana 3:24, pale kwamba anashuhudia. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kwamba huyu Roho Mtakatifu anashuhudia kwamba sisi ni watu wa Mungu. Wapendwa, Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Roho Mtakatifu anatushuhudia kwamba sisi ni watu wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunakuwa na ulinzi mkuu sana, kwa sababu Mungu yupo katikati yetu katika maisha yetu ya kila siku. Sasa sijui inakuwa tunakuwa na shida tu, lakini ukweli ni kwamba tuna kitu cha maana sana. Roho Mtakatifu ni Mungu. Yaani tuna kitu ambacho wenzetu wanatembea na Yesu Kristo, sisi kama kanisa tunatembea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua vyote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Roho Mtakatifu anajua mzee Moto anayeongea hapo, anajua kulipokucha asubuhi nimefanya nini, nimeongea nini. Hata wewe hapo Mungu, yani Roho anajua kabisa. Anajua hata ulikowaza, hata ulikokaa, hata ulikoamka, hata unachowaza saa hizi. Hiyo kazi ya kwanza. Kazi ya pili ni kwamba Roho Mtakatifu anafundisha. Lakini huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Msomaji, Yohana 14 mstari wa 26. 14:26. Yohana 14 26.
Yohana 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Roho Mtakatifu jamani anafundisha. Yaani nilikuwa najaribu kufikiria mchungaji Januari mpaka Desemba anatufundisha kila siku. Na kweli anatufundisha mchungaji mpaka anatoa na jasho. Fundisha maisha yetu ya kila siku. Lakini sasa wakati mwingine na sisi shetani naye haikosi, anatuletea vituko vya ajabu sana.
Anatufundisha alafu anatukumbusha kwamba jamani, anakumbusha hata ahadi tunazotolewa, Roho Mtakatifu huwa anakumbusha. Kazi nyingine anaonyesha hata adui. Unajua kweli kabisa jamani, Roho Mtakatifu halali, halali kabisa. Yaani anashughulika sana na muamini. Tena mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu ni faida, anashughulika kabisa na muamini. Sisi tukiwa na Roho Mtakatifu ni jambo la maana sana. Zamani, zamani sana, zamani sana. Nilikuwa nimejenga kule nyumba kule, nimeanza kujenga lakini madirisha sijaweka. Tukilala usiku, mtoto analia uvunguni. Yaani kwenye kitanda analia, che, katoto kanalia. Dirisha moja alikuwa mtoto analia kabisa, yani paka, kumbe paka alikuwa anaingia analia kama mtoto mdogo kwenye kitanda. Yaani imetutesa hiyo kama wiki kadhaa. Lakini Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana jamani. Siku moja ndio nilimgundua kwamba Mungu huyu ni wa ajabu. Siku moja na mimi Mungu akaniamsha saa ile ile ambayo yule paka huwa anaingia saa ile ile. Lakini mimi niliwahi dakika 10. Tena Roho Mtakatifu wapendwa anaonyesha hata adui. Nikaamka, kwa kuwa nyumba haijaishi paka na ubao, akasema nikachukua ubao. Tena niliamka vibaya kwa sababu nilipoamka pale niliamka vibaya. Niliamka vibaya sana yani. Niliamka vibaya kweli kweli, sio uzuri. Nikaamka nikachukua ubao hivi, sema sogea pale. Kusogea dirishani naona macho ya paka, paka anakuja, niyo paka anakuja, naingia paka hivi. Na mimi nikawa nimeshika ubao, nikasogea na mimi. Nikasema katika nakwambia kweli, ndio adui akaondoka moja kwa asubuhi. Mama mmoja sio moto ni mchawi, huyo ni mchawi vibaya sana, kwa sababu nikapewa jina la uchawi kwa sababu mwisho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua hata adui wako, iwe kazini, usidharau. Unajua makanisa yetu ya Pentekoste haya hayana kengele. Tukamuuliza Mama Divine, Mama Divine umekujaje leo? Roho Mtakatifu kwamba muda wa ibada twende. Hatuna kengele sisi, ni Roho Mtakatifu tu. Na mimi nataka niwaambie kitu kinachotupoteza sana sisi sasa hivi ni simu, kuweka alarm ili kuamsha uje kanisani. Lakini ukimwambia Mungu naomba uniamshe, atakuamsha. Sasa alamu hii itapigwa na usingizi. Roho Mtakatifu anatenda jamani. Tunazungumza kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu kwa muamini. Yaani kanisa likiwa na Roho Mtakatifu ni kitu cha faida. Inasemekana wenzetu wakati kana mchungaji wanaendelea kule zamani, alikuwa mtu haingii mwenye pepo hapo mlangoni anadondoka. Serious kabisa. Mungu yule hajashindwa. Mungu yule ni yule yule mpaka leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anaonyesha, anafundisha, anatukumbusha. Ila tu wakati mwingine sisi binadamu tunajisahau, tunadharau. Leo asubuhi nilikuwa nakuja kanisani, huwa naamka saa 9:30. Nikafika mahali fulani nikakuta mbwa, mbwa kabisa, nimeona kwa macho anakuja. Nasema mbona mbwa huyu hapishi? Yaani sasa akapita, tukapishana. Nakwambia nimepiga mweleka mpaka simu, yani tulipishana yule mbwa, nimeanguka vibaya. Nimeanguka, alafu mbwa yule akafika hapo akageuka, mbwa amegeuka, ameniangalia ninavyohangaika. Mbwa gani ananiangalia huyu? Yaani kabisa leo huyu mkono hapa ukawa una shida kidogo hapa na hapa najira. Nimedondoka mweleka wa hali ya juu sana. Sasa nikagundua kwamba yule mbwa nilimuona kwamba mbwa gani hapishi. Kuja kusema kwa jina la Yesu, mbwa maisha ni jeruhi, ana maisha ondoka, sio ni binadamu kawaida. Kwa hiyo sisi hapa ningewahi kwamba ushindwe kwa jina la Yesu kwa mbali angeondoka. Kwa hiyo jamani, tusidharau vitu vingi sana kwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaonyesha, Roho Mtakatifu anafundisha, Roho Mtakatifu anatawala. Kwa hiyo hata tukiwa nyumbani anaamsha. Yaani hakuna kitu chochote kinaweza kufanyika bila Mungu kutoa taarifa kwako. Kwa hiyo kazi ya pili anafundisha. Kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu anatuongoza. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Rumi 8 mstari wa 16. Roho Mtakatifu anaongoza jamani. Yaani mimi najaribu kufikiria, yani Mungu anatuongoza. Anasema mzee Moto usifanye, anatuongoza. Yeye ndio kiongozi wetu. Roho Mtakatifu wapendwa ndio kiongozi wetu. Hatutajikwaa, hatutarudi nyuma, kwa sababu tuna mfalme wa wafalme, tuna Bwana wa mabwana anayetuongoza. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kanisa. Yaani wapendwa, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kanisa. Sisi washirika tukiwa na Roho Mtakatifu utafahamu. Hata mtu akikuita, hata mtu utajua hiki ni kitu kingine. Roho Mtakatifu kwa ajili ya waamini.
Sisi ambao tumeokoka wapendwa, tukiwa na Roho Mtakatifu tutapata faida kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha, nitakuonyesha na njia utakayoiendea. Sisi tu watu wa Mungu wakati mwingine tunakuwa vipi, lakini kweli kabisa kama utaamka asubuhi ukapiga magoti ukasema, Roho Mtakatifu niko hapa, naomba unisaidie Bwana, naomba uniongoze Bwana, naomba unipiganie Bwana. Roho Mtakatifu mimi niwe ni mali yako, nitembee na wewe Bwana, nisaidie. Mbona hili kanisa lingekuwa mbali sana jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu jamani ni mzuri, anatenda kazi. Kwa hiyo kazi nyingine ni kwamba anatuongoza. Kazi nyingine ya nne, anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Yaani Roho Mtakatifu, kazi ya nne jamani, anatusaidia sisi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tuwe nyumbani, tuwe njiani, tuwe popote. Unajua Kain alipokuwa amefanya dhambi pale, kabla Kain hajafanya dhambi, ile Mwanzo 4 mstari wa kabla hajafanya dhambi Kain, Mungu alimtokelezea akamwambia, Bwana, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini kamoyo kako kamekunjamana hako? Kwa nini una ghadhabu Kain? Yaani maana kwamba Roho Mtakatifu wa leo anaweza hata kabla hujafanya jambo akakutokelezea, Bwana mzee moto, kwa nini uko namna hiyo? Kwa nini una hasira namna hiyo? Hasira, hasira, kila mtu hapa ana hasira. Maana alisemaga zamani mama moja kila amehama kanisa hili alikuwa anaimba kwaya, wakamwambia wenzake, je, we mbona unapoimba siku zote umenuna tu? Yeye akasema, yani wewe unaonyesha meno hivi, nionyeshe meno hivi kwa matatizo gani? Yani meno yanaonekana nina hasira na hasira. Kwa hiyo hasira, kila mtu ana hasira, lakini hasira nilizokuwa nazo mimi zile za zamani usiwe nazo. Yaani kuna hasira, lakini kuna hasira nyingine usiwe nazo. Unajua kwa kweli mimi nilikuwa kanisani hapa hapa kanisa la Assemblies of God, mimi niko kanisani, lakini nina hasira 200% nafikiri. Na hasira vibaya. Na ni mkorofi, yani hatari. Yani naongea kitu serious kabisa, mimi ni mkorofi. Nina tena nilikuwa napenda kiti cha 3 mpaka cha 4 hapa, lakini nina hasira vibaya sana. Ukinikuja vibaya utakuwa na matatizo, utakuwa na matatizo, utakuwa na ngumi, utakuwa na shida sana. Nyumbani huko ndio hakueleweki. Nyumbani ndio hakueleweki. Unajua wamama kama wangekuwa wakati wamama wana nani, wangekuwa mama mmoja anasema wazee wa kanisa wakichaguliwa, mzee mmoja akichaguliwa mzee wa kanisa, mchungaji angepita pita kwanza kwa mafundisho tunayofundishwa ndio haya haya mchungaji anafundisha, alikuja leo askofu amefundisha, kila siku mama mchungaji anafundisha. Sasa swala najua sisi washirika upande wa pili nakuja, huyu shetani anatokeaga wapi? Yaani shetani ana vituko. Shetani hana mzee wa kanisa, shetani hana mtu mfupi, shetani hana mtu, shetani ni roho chafu inatembea. Kwa hiyo kumshinda shetani ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi mtiini Mungu, alafu mpingeni shetani. Tukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, basi mtiini Mungu, alafu mpingeni shetani. Nguvu ambayo inaweza kutusaidia sisi washirika wa leo kuweza kumshinda shetani ni maombi na kuwa na nguvu za Roho, kuomba maombi kabisa kwamba Bwana atusaidie, kwamba Bwana atupiganie. Hali kama hiyo tukiwa nayo tutamwona Mungu akitenda kazi sana katika maisha yetu ya kila siku. Yaani tusiwe wavivu kwenye maombi, watu wa Mungu. Tukiwa wavivu kwenye maombi tumeisha. Soma neno la Mungu. Wewe mwenyewe soma neno la Mungu and then uombe, and then chukua nafasi yako peke yako ya kufunga. Yaani hata ukiwa umefuga maumbo mawili yenye utaka ya nenepe, mmoja ukimnyima chakula atakonda, anayekula kila siku atanenepa. Kwa hiyo na sisi jamani, tusikae toka Jumatatu mpaka Ijumaa mpaka aseme mchungaji tufunge. Na washirika wengi siku za leo shida ni matumbo. Tumbo ni adui mkubwa sana wa hasa vidonda vya tumbo. Mnajua kwamba kwa kweli kabisa mnaweza kwa watu 20 mna vidonda vya tumbo, mwenye kidonda vya tumbo akawa mmoja. Mimi niliwahi kunywa kwenda kuchukua bili enzi hizo, nilikuwa sijafuga kwamba naumwa vidonda vya tumbo. Pale nyumbani kwa ni hatari, maharage siwezi kula, hiki siwezi kula, na vidonda vya tumbo. Ikawa ni hivyo kweli na vidonda vya tumbo. Yaani mpaka nikawa nachukua bili hapo Msewe ya maziwa. Sasa likatoka tangazo kwa siku ya WK hapa, nafika nyumbani nakuta Wanajeshi wasema bwana, unatakiwa uende, usichukue fedha wala usichukue, mwendeni. Tukaenda. Kwenda ndio msafara wa kwenda Zaire. Kule Zaire hakuna nyama, hakuna, yani hakuna, hatukula nyama Zaire, ni maharage tena mabovu. Tumekula maharage yale, tumbo halikuuma hata siku moja mpaka leo. Yaani sikuumwa tumbo kabisa. Nikajua kumbe shetani ni muongo. Nilikuwa namaliza fedha tu. Mimi nakwambia shetani huyu ni wa ajabu. Ni miaka mitatu kule hakuna cha nyama kule. Tumekula maharage asubuhi, jioni, maharage asubuhi, jioni, hakuna kitu chochote kitu. Nikahisi kumbe shetani katika watu 120 anaweza kuwa mwenye vidonda vya tumbo ni mmoja tu. Hakuna kitu. Shetani ni muongo, anatuanzishia magonjwa. Hata we wakitangaza maombi ya mfungo wa siku mbili au ngapi hapa, kinachoanza asubuhi saa 12 njaa inaanza kuuma. Njaa. Wakati mwingine kama hakuna maombi unaweza kuanza kunywa chai saa 6. Kwa hiyo shetani ni muongo. Tunatakiwa tunasema tumbane kwenye kona kwamba tunatakiwa kufunga, tufunge na tuombe. Kwa hiyo soma neno la Mungu, omba na ufunge. Unapofunga unautisha mwili jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia kweli, unapofunga unautisha mwili kwamba na wewe mwili nakusulubu. Yaani ukifanya hivyo utamwona Mungu anatenda kazi nzuri sana katika maisha. Haya maisha tulionayo jamani, Roho Mtakatifu atusaidie tuishi maisha mema ya kumpendeza Mungu. Tutamwona Mungu akitenda kazi. Tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo lazima hali ya kanisa tukubaliane kabisa, Roho Mtakatifu apate nafasi, awe mwingi sana kabisa. Na ziko takwimu ambazo wenzetu walizitoa. Hii Roho Mtakatifu hatuwezi kwenda mbali sana. Tunaweza sisi wenyewe tujijadili. Inasemekana kwamba takwimu za sasa zinaonyesha kuwa makanisa ya Kipentekoste duniani imepungua watu kuwa na Roho Mtakatifu au kunena kwa Roho Mtakatifu. Wala sio ajabu kabisa. Inasemekana imepungua sana. Hata huko Afrika inasemekana waligundua kuwa watu wengi hawaneni, wala washirika wengi hatuenendi, hatufuati. Tunaona kama Roho Mtakatifu yuko mbali. Lakini kwa sitaka kwenda, nataka nijiulize hata si kanisani kwetu, ni mara ngapi Roho Mtakatifu amekuamsha na huamki? Ni mara ngapi Roho Mtakatifu amekushauri ufanye na hujafanya? Ni mara ngapi Roho Mtakatifu, yani ni mara ngapi au kunena hatuneni? Yaani tusishangae wenzetu, tujishangae wenyewe kwamba je, leo hii kweli Roho Mtakatifu bado anafanya kazi katika maisha yetu ya kila siku? Huyu Roho Mtakatifu bado ni mtendaji kwenye maisha yetu ya kila siku, anatenda. Roho Mtakatifu bado anakuonyesha, maana anasema atakuonyesha, atakushauri kabisa. Ni mara ngapi tunafanya hivyo? Siku moja nilikuwa natokea Ubungo wakati Posta, wakati ule wa magari ya hizi madaladala haya. Sasa kufika Magomeni pale papa na wezi sana Magomeni. Wezi sana Magomeni. Sasa ndio wachungaji walikuwa wamefundisha sana namna ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na kutembea naye. Sasa mimi nilikuwa nimekaa dirishani, mtu mmoja alikuwa amekaa mbele. Sasa alikuwa ameweka mkono hivi dirishani, amevaa saa. Saa ilikuwa nzuri sana. Sasa parefu Roho Mtakatifu akamwambia, mwambie, msemeshe kitu huyo mtu aliyoko mbele yako. Utakapomsemesha atageuka, akigeuka anatoa ule mkono dirishani. Sasa nao maskini ni tatizo kubwa, kwa sababu mimi wakati navaa viraka, nimevaa viraka tu nasema huyu jamaa amevaa iko very smart, nikanyamaza. Msemeshe huyo mtu, nikanyamaza. Unajua alipokwapuliwa sana kibaka, alimkwapua akamtoa nyama, yeye alirudisha kofi nyuma kwangu, anataka kunipiga kwangu, mimi nikarudi. Alifikiri mimi ndio nimekwapua ni ile saa. Kumbe ningemsemesha mapema. Mambo, yani kwenye basi kibaki vitu kwamba mimi ndio nimekwapua, kumbe sikukwapua ile saa. Roho Mtakatifu anasema, lakini unasema nitamwambiaje huyu mtu? Yaani sawa sawa hapo ulipokaa wewe kwenye kiti. Kwa hiyo mwambie mzee moto aende kwa mchungaji akatengeneze, sema nitamwambiaje huyu mzee wa kanisa? He? Nitaanzaanzaje kusema? Hapana, Roho Mtakatifu anasema jamani. Roho Mtakatifu anasema kabisa. Kwa hiyo tuwe ni watu wa kusikiliza, tena usichague. Anaweza akasema hata huyo mtoto anatembea tembea anaitwa divine, akasema neno ukapuuza, lakini kumbe neno la Mungu. Mimi ni mfano hai, nimepuuza kwa watoto. Nilimpuuza mtoto mmoja anakaa naye mtoto wale, sema mzee, mjomba, nilikuwa shuleni nikaota nyumba inadondoka, nikasema wacha uchulo wewe, nyumba inadondoka, mabati yanadondoka tena, wacha uchawi wako, wacha kweli kabisa. Akasema siku ya kwanza. Siku ya pili kuna Geoffrey taka, mjomba, nimeota mimi nyumba hii inaweza kusema wewe una mdomo mbaya.
Nilikuwa nimelala mpaka nilisikia mabati yani yamezuiliwa nyumba yote kule. Kumbe ningemsikiliza mtoto wa mafundi walipiga enzi zile nyumba zinawekwa koa, hawakuweka koa. Ningelimsikiliza nisingepata hasara mara mbili. Kwa hiyo tusikilize majumbani humo, Roho Mtakatifu akatumia kitu chochote kusema, hata watoto. Kwa hiyo Bwana Barnabas, hata mtu anaweza kusema kitu usipuuze. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana jamani. Kwa hiyo watu wa Mungu, tukubali kuchukua nafasi, Roho Mtakatifu achukue nafasi katika maisha yetu ya kila siku. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anasema, anajua na mahitaji yako. Ushuhuda wangu wa mwisho, alafu tuende kwenye kitu kingine. Nilikuwa sina hela, nilikuwa nakaa kwa nyumba ya mjomba wake mchungaji Maputa. Sina hela kabisa. Tuna siku mbili hatujala. Yaani mama wote anafanya kazi na mimi nafanya kazi, ila hatujala, hatuna chakula. Haya maisha nikiyakumbuka leo huwa nasema sijui ni mchawi gani kwa anatuingilia. Siku ya kwanza, siku ya pili. Sasa siku moja, unajua maamuzi mayo magumu sana. Na nyumbani wamesema mambo ya ajabu. Roho Mtakatifu akaniambia hebu toka, nikatoka. Nimetembea mimi, hata wakati mwingine huwa naenda napaangalia pale, nikashuka, nimeshuka kutoka kule, nilikuwa nakaa Matete, nimeshuka mpaka hapo bondeni. Ukipita karibu kwa mzee nani hapo mama hapo kuna daraja. Sasa pinda kulia, nikapinda. Kuangalia chini kuna hela. Shilingi zile 1000 nyekundu za zamani zile, si 100 zile, nikaokota, tukaenda kula chakula. Roho ameniongoza kutoka kule mpaka huku. Siku nyingine akasema leo funga, sikufunga. Funga, sikufunga, maana tumepata kuku. Sasa kufunga kuku nimwache, nikashindwa. Funga, sikufunga. Saa 11:30 naona watu wanafukuza mtu. Kumbe mama moja amepata mapepo, amekimbia. Sasa kuja kuchungulia, kufika kwangu akapiga magoti. Sasa ugali nimekula, Roho nilikwambia ufunge kwa ajili ya huyu hapa. Sasa wewe, sasa mtu ana mapepo, na mimi nilikuwa muoga sana mapepo, kuna kimbia na wenyewe wanakimbia. Yaani huwa muoga wa mapepo kukemea. Kwa hiyo mapepo mimi yameninyanyasa vya kutosha. Kwa hiyo sikufunga. Lakini Roho Mtakatifu anasema funga leo, funga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea Roho Mtakatifu wapendwa, anasema katika kanisa, analizungumza, yaani tutashindwa sisi, lakini anasema kabisa. Kwa hiyo anasema na anatufundisha. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wa Mungu wa Tanzania wenzangu, wana Msewe MCRC, tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tukubali kulisoma neno, tukubali kutembea na Bwana, tukubali kuliishi neno. Tutamwona Mungu akitusaidia sana katika maisha yetu ya kila siku. Roho Mtakatifu sio mchoyo, anatusaidia, anaondoa na tabia ambazo ziko ndani yetu. Hata kama una matatizo fulani kwenye mwili wako, una matatizo kwenye tabia, unaona kuna tabia inakushinda, peleka msalabani kwa Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu anisaidie. Roho Mtakatifu anasema anatusaidia na anajua udhaifu wetu. Anatusaidia tunapoomba, tunamwona Mungu atusaidie katika maisha yetu. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Ni vizuri sisi kwenda na Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kumsikiza Roho Mtakatifu. Anasema yeye ni ngao, ni msaada wetu. Yaani unajua tumepewa kitu cha ajabu sana, ni zaidi ya rada. Serikali huko zimeweka rada ili wampate adui, wanatumia rada. Lakini sisi Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Yaani anaweza kuambia toka hapo, katoka enda mahali fulani. Mungu ni wa ajabu jamani. Ametupa Roho Mtakatifu, anasema ni msaidizi wake ambaye anapenda awe msaidizi wetu, anatupenda ili tusitende dhambi, kwa sababu kama una jambo lolote tunaye msaidizi. Na mimi wakati mwingine naposema Bwana, nikiona Yesu, Roho Mtakatifu nisaidie. Sasa we Yesu, we Roho Mtakatifu usiponisaidia, we moto unaujua moto kule, mimi sijafika. Kwa hiyo tukienda mimi na wewe kwenye moto tutaungua wote. Kwa hiyo nisaidie nivuke hapa, kwa sababu wewe Roho Mtakatifu unaujua moto ukali ulivyo. Kwa hiyo hebu nisaidie nivuke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie nivuke katika hili, kwa sababu nikivuka nimevuka na wewe. Yaani wapendwa, Roho Mtakatifu anatusaidia, anatuvusha, atatupigania katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapokuwa majumbani, kumbe ibada nzuri, aliyesema ibada zikianzia nyumbani zitakuwa ni jambo la maana sana. Zikianzia kwenye zoni ni kitu cha maana. Ibada njema inaanzia kwa mzee moto binafsi. Mimi ndio nakuwa ni, yani mimi ndio ni ibada mwenyewe. Yaani mimi ndio Roho Mtakatifu nianze kwangu, afurike kwangu. Yaani mimi mwenyewe pale nyumbani niwe na Roho Mtakatifu kwangu, aende kwa familia. Ndio ibada yenyewe iliyo nzuri. Tukiwa nyumbani wapendwa, tumelala, Mungu anatuamsha. Roho Mtakatifu anaamsha hivi, amka. Tena anaamsha kwa upole kabisa, amka. Kwa wamama nyumbani, hivi huyu mzee ni mchago mzee wa kanisa? Maana wamama ni hatari, ni mchago huyu mzee wa kanisa. Wangepita kwanza kwa wazee wa kanisa, kwa wamama majumbani. Wacha kabisa. Tena Mungu alinisaidia. Yaani hasira ile ilikuwa ni ya hatari kabisa.
Lakini nakupa Bwana Yesu asifiwe, na ninasonga mbele kabisa. Kweli kabisa. Lakini Roho Mtakatifu alinisaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Roho Mtakatifu alinitembelea mpaka nikawa nacheka namna hii. Kwa hiyo alinisaidia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni faida kubwa sana. Na tunapotembea, Mungu anasema hii pointi anatusaidia, yani kuishi maisha ya kumpendeza. Utaweza kuona kama unampendeza Mungu, kumbe uko tofauti kabisa. Uko hapa lakini wewe ni mwongo. Uko hapa una hasira inayopitiliza. Uko hapa nyumbani kwa hakuna amani. Uko hapa wewe ni mkali na ni mkorofi wa hali ya juu sana. Yaani nasema huwezi kumpendeza Mungu. Tutakuwa tumpendeze Mungu jamani. Tupendeze Mungu nyumbani hasa. Kumbe Ukristo wetu mzuri unatakiwa kupatikana wapi jamani? Nyumbani, sio kanisani. Yaani Ukristo ni nyumbani. Kwa hiyo huyu hata Kaini alipokuwa peke yake, kabla hajaua, upendo wa Mungu ulimfuata. Yaani Roho Mtakatifu kabla hujakengeuka, Roho Mtakatifu anakufuata kabisa. Yaani Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, anakufuata. Yaani Roho Mtakatifu anatembea na kanisa kabla hujachukua maamuzi hayo, Roho Mtakatifu anakufuata. Naongelea kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakufuata. Mchungaji anakuja hapa atahubiri, na kama sio utasoma Biblia, neno la Mungu utasoma, anasema mawazo anayotuwazia Mungu ni mazuri sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mzuri sana kwenye kanisa. Tunakuwa tutembee na Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Naomba msomaji tusomee Galatia 5 mstari wa 16. Galatia 5 mstari wa 16. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16.
Wagalatia 5 mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ni kweli kabisa. Yaani tunatakiwa tuamue kwamba mimi ni mtu wa Yesu, asa tuenende kwa Roho. Tutembee na Bwana katika mambo ya rohoni. Tumtafakari Bwana. Yaani anasema na wala hatutazitimiza kamwe kabisa tamaa za mwili. Kwa hiyo ni vizuri watu wa Mungu kwenda na Mungu atusaidie kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na Mkristo moja moja tutamani kumpokea Yesu, tumeshampokea, kunena kwa lugha, tuhakikishe kila mtu ananena kwa lugha. Tunakuwa ni watu tunanena lugha, tunamsikiliza Roho Mtakatifu hata usiku tunene kwa lugha. Yaani kabisa tuwe ni watu wa kunena kwa lugha hata majumbani, wa kumtafakari Mungu, Roho Mtakatifu, yani kunena, tuwe ni watu wa kunena. Nyingine, Roho Mtakatifu anatusaidia katika maombi. Roho Mtakatifu jamani anatusaidia sana katika maombi. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unajua maombi ni dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya Roho Mtakatifu ni dawa. Alikuwa ananishuhudia Mama Moto, yaani huwa anamuoneaga huruma, lakini simuonee huruma sana siku hizi maana yuko fit. Anasema wakati mchungaji anahubiri pale, na alikuwa fire. Alisema Mama Moto njoo mbele, anasema nilikuja kusikia nimesimama hapo, nikawa ananiita mimi, anamuita mwingine. Unajua maombi yale alipoombewa Mama Moto, hata ile sura iliyokuwa inakwenda kupotea, hata wewe Jumapili umemwona sura ya kibinadamu imerudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli kabisa mimi nakwambia, yaani mtu alishakuwa mweusi wa hali ya juu, lakini alipomuita mchungaji Mama Moto njoo, anasema ninaitwa mimi, naitwa, lakini alipoombewa toka wakati ule tulimuona Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hutusaidia katika maombi. Anasema anatusaidia katika maombi, anatubeba, anatushika na mkono wake, anatupigania. Yaani Roho Mtakatifu anatusaidia katika maombi. Kwa hiyo ndugu zangu, yaani wakati mwingine, zamani ilikuwa sivyo. Unaweza kutoka usiku hapa saa 7 saa 8 ukatoka Golani mpaka hapo, hutakuta nyumba yoyote ile mtu anaomba. Lakini zamani ilikuwa nyumba tatu ingawa mtu anaomba, nyumba anaomba. Siku hizi kwa kweli imeshindikana, ni wachache. Maombi jamani ya usiku, hata majumbani tuombe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia katika maombi, kuwa ni watu ambao tunamuomba Mungu. Lakini cha msingi, Tunatakiwa sisi kama kanisa kutamani kabisa kutembea kwa Roho Mtakatifu, kuomba katika Roho, kunena kwa Roho. Na tulikuwa tunena jamani, maombi ya kunena. Tuwe ni watu ambao tunanena maombi. Yaani tunapoomba tuingie katika Roho kunena. Tunataka kuomba jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua maombi yana faida sana kwa mtu wa Mungu akiomba kwa bidii na akiamua kwamba mimi nakwenda kumuomba Bwana. Kwa hiyo ni vizuri tukaomba. Tusisubiri sisi mpaka tufike matatizo mengine. Tuombe hata haya maombi ya alfajiri, tuombe jamani. Tuje tumuombe Mungu. Tuombe watu wa Mungu. Yaani maombi anasema Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Kwamba Bwana mimi nitaamka, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Huyu Mungu wa mbinguni wapendwa atatusaidia kabisa. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu wapendwa hakuna kitu kingine chochote sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hakuna mtu yote, tunahitaji Roho Mtakatifu. Sababu bila Roho Mtakatifu sijui tutakuwaje. Tumebaki na kipindi cha neema. Neema yenyewe tumshikilie Roho Mtakatifu. Neema yenyewe tutembee na Mungu, tutembee na Roho Mtakatifu, tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yetu ya kila siku. Kingine, anatoa uzima kwa miili yetu. Naomba tusome Rumi 8 ule mstari wa 11. Rumi 8 mstari wa 11.
Warumi 8 mstari wa 11.
Ndio.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo jamani, anatoa uzima kwa miili yetu. Yaani Mungu wetu ni mwaminifu sana. Yeye anatoa uzima, uzima kabisa. Yaani kwa kweli Mungu wakati mwingine mimi huwa najaribu kumshangaa tu na nyamaza kimya, nasema Mungu atusaidie, kwa sababu unajua hata nikienda kule Dabaga watu wa umri wangu wengi walishaondoka. Wengine wanashinda kutembea. Hawezi kupika kwa mzee Shila kule. Lakini Mungu anasema anatoa uzima, anatia uzima katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo watu wa Mungu tutakuwa tujivunie Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima tujivunie kabisa. Kingine, Roho Mtakatifu hutoa nguvu za ujasiri wa kushuhudia. Hata ushuhudiaji. Tunaposhuhudia tunajua kwamba tunashuhudia neno la Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaposhuhudia kwa nguvu za Roho Mtakatifu, lazima sisi wenyewe tuwe ni watu ambao maisha yetu na tabia zetu na mwenendo wetu unampendeza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa maana sana. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa wapendwa, tusiwe sisi ni watu ambao hatumjali Roho Mtakatifu au tukamkataa Roho. Hapana, tumtamani sana Roho Mtakatifu. Nimesema pale toka mwanzo kwamba kipindi cha sasa kinaitwa ni kipindi cha Roho Mtakatifu, ni kipindi cha neema. Hiki tu kipindi cha neema ni cha Roho Mtakatifu, ni kipindi cha neema. Kwa hiyo ni vizuri sana kushikilia. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha neema kabisa. Kipindi hiki kinaanzia alipokuwa siku zile za Pentekoste hadi unyakuo. Yaani kipindi kinaendelea. Tutakuwa tunaenda mpaka siku ya unyakuo. Hiki ni kipindi cha neema. Kwa hiyo tuna vipindi vitatu. Kipindi cha Baba kilishakwenda, kilikuwa na wana wa Israeli. Kipindi cha Mwana Yesu kilikuwa na wanafunzi. Hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu katika Biblia. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu anatembea na kila muamini anayeokoka. Kila ukishaokoka unapata ulinzi wako ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni vizuri sana sisi kutembea katika Roho Mtakatifu. Na tunaposema kutembea katika Roho Mtakatifu, tunatakiwa tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, na wakati mwingine tuwe ni watu wa kuomba, tuwe na maombi ya Roho Mtakatifu ya kunena. Tunamwambia Mungu atusaidie. Hiki ni kitu tunahitaji Mungu kabisa, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo bila maombi hayawezi kutoka. Kama nilisema maombi tulifanya kwa Mamoto. Yaani yale maombi yalikuwa ni hata mimi nilishakata tamaa kabisa. Lakini ninapomwona Mamoto leo anakula chakula, mimi huwa nashangaa sana. Kweli nashangaa kwa sababu alikuwa anakula embe na pilipili nyingi sana. Mimi nilikuwa nashangaa sana, ndio chakula. Lakini baada ya maombi anakula kwa kwenda mbele. Kwa hiyo maombi ni muhimu sana. Tutii Roho Mtakatifu. Kingine wapendwa, tuwe ni watu wa kuhudhuria na ibada. Kwa hiyo kizazi cha sasa, yani sisi tuliopo, kwa kweli kinahitaji kuona madhihirisho makubwa ya Roho Mtakatifu.
Madhihirisho makubwa sana ya Roho Mtakatifu. Na haya madhihirisho yapo kama watu tukisimama tukaenda. Unajua hapa kuna watu wawili, mmoja sitamtaja. Kuna watu wawili, mmoja nitamtaja kwa sababu ya yupo. Unajua hakuna mtu alikuwa anaomba hapa kanisani. Ukikuta kule linaunguruma, unajua huyu ni Amasha, lakini alikuwa hajaoa. Unajua huyu ni Amasha, alikuwa anaunguruma huko kanisani huko. Anaunguruma, anaomba mzee wangu Amasha mpaka alipopata ndoa nzuri. Mwingine sitakwambia watu. Kwa hiyo maombi yanajibiwa. Tukiomba wapendwa, katika Roho Mtakatifu Mungu anatenda. Tukiomba katika Roho Mtakatifu Mungu anapenda na Mungu atatenda. Roho Mtakatifu ndio mwenye majibu. Kitu chochote kipeleke kwa Mungu. Roho Mtakatifu peke yake ndio ana majibu kwa ajili ya hitaji lako. Roho Mtakatifu ana majibu mazuri sana kwa ajili ya hitaji lako ulilo nalo. Ni kweli Roho Mtakatifu ana majibu muhimu sana kwa ajili ya mahitaji yako ulio nayo. Kwa hiyo ni vizuri sana sisi kama washirika wa kanisa la MCRC kujua kama tunataka kutembea na Roho Mtakatifu. Tunapotembea na Roho Mtakatifu tutamwona Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tunapotembea na Roho Mtakatifu tutakuwa tunanepa, tutafundishika. Mimi nilikuwa najaribu kuangalia mchungaji anapotufundisha. Mchungaji kwa kweli anatufundisha. Lakini swala la msingi tunatakiwa tubadilike. Unajua mafundisho hivi wanaofundisha na unyakuo utakuwa ni hivi hivi. Lazima tubadilike na Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa sababu jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kwa kumalizia ni kwamba tunaongelea kuhusu swala la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kitu muhimu sana. Yesu anasema anafaa yeye aende kwa sababu akishaenda ili aje Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anapokuja anasema atatufundisha yote, atatuonyesha yote, tutatembea na Yesu, atatusaidia, atatuosha, atatufundisha, atatuondolea mabalaa, hata mambo yote ambayo tunayo ataondoa. Ataleta upendo kwenye kanisa. Tutapendana wenyewe, watu wenyewe, hatutatetana, kwani ni wana ndugu ambao kanisa linakuwa linakwenda pamoja kabisa. Maana anafundisha, alafu anakumbusha, alafu anatuonya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine, yani kwa kweli tumalizie hapo. Tumalizie na kitabu kimoja. Naomba msomaji hapo tufungulie kitabu cha samani kidogo. Naenda kumaliza. Fungua kitabu cha Hesabu 12 bwana. Soma mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Hesabu 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwako juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje.
Basi nilikuwa nataka mstari huo. Unajua uko nyumbani kwako, mchungaji Mjaki hakujui, mama Mjaki hakujui, lakini Roho Mtakatifu anakujua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam. Hawa walikuwa wamemteta mkuu wao na ni wanandugu, walimteta Musa. Hata sisi katika maisha yetu haya kila siku, wapendwa, Mungu anatujua kabisa. Yaani anatujua vizuri sana. Anajua maisha yetu, anajua unavyomwazia mchungaji. Tena kwa wachungaji huko ni muhimu sana. Unavyowazia mchungaji Mjaki, mama Mjaki, unavyombeza, Mungu anatuona kabisa. Ukiwa nyumbani Unavyopotoa njia za Mungu, Mungu anakuona kabisa. Sasa akanena ghafla. Sasa mimi ghafla nikasema namaliza ili ni mtu amalize na ushuhuda. Ghafla huwa nasema mpaka nikahisi jana nilikuwa nafikiria ghafla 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 ghafla. Nilikuwa nahisi mwanakwaya, huwa kila siku nakumbuka mwanakwaya mwenzetu. Hii kwaya ina wanakwaya wengi walienda mbinguni wengi sana. Na kila mtu aliyekwenda alienda kwa ushuhuda wake. Sasa nilikuwa najaribu kufikiria mwanakwaya moja. Huwa nafikiria. Yaani anapovuka barabara kwenda ng'ambo ya pili akapata ajali. Sasa anapotoka nyumbani, huwa nafikiria unapotoka Golani kwenda kanisani una kisebusebu gani moyoni? Maana ghafla inaweza katokea ghafla pap, mwendo umeisha pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla ndio hiyo. Alipotoka nyumbani kwamba hebu niende kwa Mama Divine. Je, moyoni mwangu mlikuwa mna nini? Anasema kanena ghafla. Ghafla ya mtu, Roho Mtakatifu unapotoka. Hebu mtu wa Mungu, ruhusu Roho Mtakatifu upeleleze ndani yako. Mruhusu Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu akupeleleze. Je, uko salama? Hata mimi napolala nalalaga chana nawaza, hivi leo kweli nimetenda sawa? Hapa nyumbani nimefanya sawa? Uko nani kwenye kwaya nimefanya? Yaani nimetenda sawa, nimekwendaje? Leo imekuwaje? Yaani mimi hata wale wakatanyasi wakati mwingine wana sio mara nawaombaga samahani. Mmoja nilimzuia asile chakula, nikalala nikasema ukula bwana samahani, nimzuia asile chakula, nikamzuia Yani nikalala lakini nikamwambia bwana hebu kula bwana, kula chakula, tukaelewana vizuri sana. Yaani nilala sema huyu sasa asipo, yani nikaona nikalala, nikaona atanibuguza bwana njoo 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 njoo, kula chakula, kuwa na amani, hayo yote yameisha. Nikaenda kulala, yameisha. Mimi naombaga msamaha kabisa. Hata jirani yangu pale tulikorofishana pale, nimekuja hapa kanisani, niliaga na mchungaji kule nyumbani pale, jirani yangu hapajakaa vizuri, hapajakaa vizuri. Hebu niache nikafanya, nikaacha nikaenda kufanya naye, nikashauriana naye. Kwa hiyo nawaza ghafla, anasema akanena ghafla tu. Kwa hiyo wapendwa, tumtii Roho Mtakatifu. Nazo dakika 5 za masha karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi nimeguswa nitoe ushuhuda wa kitu ambacho kilitokea kwangu wiki iliyopita. Na kwa sababu tulikuwa tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu anatukumbusha, mchungaji aliniagiza mahali fulani nikashughulikie gari la mgeni aliyekuwa anahubiri kwenye semina. Sasa nilikuwa nimetoka moja kwa moja nyumbani nimeshika hii iPad. Kwa nikaenda nikamaliza shughuli zote. Kwa hiyo kumbukumbu ambayo nakumbuka kwamba iPad niliiacha kwenye siti ya mbele toka nilikotoka. Najua pale nilipokuwa naosha gari sikuiacha kwenye gari, nilikuwa nayo, baadaye nikaingia nayo. Sasa nilipofika huku nikakaa, nikahisi kwamba iPad nimeacha ofisini. Nikakaa siku hiyo nimetafuta sijaiona, nikahisi kama sijatafuta vizuri. Baada kama ya kesho yake nadhani nikamwambia mchungaji kwamba utanisaidia kwenye ile gari la mgeni kuangalia kama nimeacha iPad pale. Mchungaji akasema ataangalia. Kwa hiyo sikumuuliza tena, nilihisi kwamba akipata muda ataangalia. Sasa siku ile wakati mgeni anaondoka, nikawa nimemuuliza mgeni kama ameiona hii iPad pale, akasema hawakuiona. Na mchungaji anasema hawakuiona. Kwa hiyo nikafadhaika sana, lakini baadaye kweli nikauliza kina Glena, Glena akasema bana, kama hamjaiona mwombe Roho Mtakatifu akukumbushe. Kweli nikaomba Roho Mtakatifu anikumbushe. Nimeuliza watu wote hapa, nimeangalia sijaona. Nimerudi nyumbani nimeangalia sijaona. Nikapata safari ya kwenda nyumbani. Nimeenda nyumbani nimekaa wiki nzima. Sasa leo nimefika asubuhi, nikatafuta kote nilikotafuta sikuiona. Baadaye nikampigia mchungaji, nikamwambia mchungaji, unajua ile iPad hadi leo sijaiona. Mchungaji akashangaa kwamba hadi leo hujaiona. Basi baada ya kumaliza mazungumzo na mchungaji, nikakumbuka nilipotoka nyumbani kwa mchungaji nilipitia kublashi viatu nilivyovaa. Kwa hiyo wakati wamemaliza kublashi viatu, wakati navaa, kumbe nikawa nimesahau pale. Kwa hiyo nimekumbuka leo baada ya kama siku 10 kupita. Sasa moyoni mwangu nilikuwa sina huzuni, yani Nasikia kwamba ipo lakini sijui nitaipata wapi, ila nasikia ipo. Ndio maana narudia kutafuta, niko tafuta, nimerudia kuwauliza. Nimefika moja kwa moja kwa yule bwana ambaye ana brush viatu. Nikamwambia, bwana, niliacha iPad yangu hapa. Akaniambia, mimi niliona umesahau na mimi nikaiacha hapo, nikaenda kanisani, nilivyorudi nikaikuta hapo nimehifadhi. Akanipatia. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kumbe hata kwenye vitu vidogo vidogo Roho Mtakatifu anahusika kutuepushia na hasara, kwa sababu hasara ambayo ningeipata ilikuwa ni hasara kubwa, pengine nisingeweza kuifix kwa wakati huu, ingenichukua muda mrefu, lakini Mungu amenisaidia. Jamani, Roho Mtakatifu hata kwenye mambo madogo madogo, hata ukisikia, namalizia wa mwisho. Siku moja nilikuwa nataka kwenda, nilipokuwa nasoma chuo pale Ubungo, nimefunga nataka niende Ubungo, nasikia roho inasita kwenda Ubungo. Sasa nikasema hii roho inasita kwamba nisiende kusoma au ni vipi? Tena tulikuwa tunajifunza somo hilo la Roho Mtakatifu chuoni. Ndio kozi topic ambayo tulikuwa tunaisoma. Sasa wakati nimefunga najipanga kwenda, ikatokea mke wangu amepata ruhusa ya kuwahi kurudi nyumbani. Kwa hiyo nikaanza kulinganisha kwamba isije ikaonekana kwa sababu mke wangu yuko nyumbani ndio sitaki kwenda shule, lakini hii sauti nimeisikia mara nyingi. Nikajibeba jioni jioni, muda umeenda. Nimefika pale, tulikuwa tunasoma jioni saa 12 mpaka saa 2. Kufika pale nakuta wenzangu wananiuliza, unaenda wapi? Nikasema naenda darasani. Sasa huwezi hata kusema unajisomea kwa sababu umeme umekatika na wenzangu wakati ule mimi roho ina sita, ndo wakati ule taarifa ituma kwenye magrupu, mimi sikuwasha data. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alitaka kunisaidia mimi, nikala hasara ya shilingi 8,000. Imeenda kwa bodaboda ikarudi kwa bodaboda. Mungu akubariki.
Basi wapendwa, tusimame sasa, kila mmoja muombe Mungu Roho Mtakatifu amsaidie katika siku hizi zilizobaki mpaka kufika Jumapili. Mungu ni mwaminifu. Inawezekana unalo hitaji fulani wewe mwenyewe unajua. Tukiomba kwa Mungu, Mungu anasaidia. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Hebu kwenda mimina moyo wako mbele za Bwana. Tunazo dakika zetu zimebaki. Mungu ni mwaminifu sana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Mungu wa dunia nzima. Wewe ni Mungu. Tunajifunza Roho Mtakatifu ukatusaidie, ukatufundishe, utusaidie hata usiku tunapolala majumbani mwa Bwana. Wewe ni Baba, wewe ni Yehova, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana mabwana, wewe ni Bwana mwenye rehema na fadhili, wewe ni Bwana mwenye uweza, wewe ni Bwana. Tusaidie Bwana, lisaidie na kanisa lako mfalme wa mbinguni, ili tukuone wewe katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu mwenye fadhili, wewe ni Mungu mwenye majibu, wewe ni Mungu wa pekee sana Baba. Hata jioni ya leo Bwana, tukuone wewe majumbani, tukuone wewe makazini, tukuone wewe maofisini, tukuone wewe kila eneo, tukuone wewe kila eneo Baba, katika jina la Yesu. Mungu mwenye mamlaka na rehema, wewe ni Bwana. Jamani, hebu.